Habari mtu wa Mungu, mi napenda niwasalimie watu wote ambao mnanitazama, ambao mnafuatilia hii video, na ninamuomba Mungu anisaidie sana kuwakilisha kile kitu ambacho alinionyesha katika ndoto. Hii ni ndoto. Napenda kusema nimeota ndoto, lakini na ninamuomba Mungu anisaidie sana kuweza kuifikisha, maana hata mimi mwenyewe ilinitisha. Ni ndoto niliyoota, na ninapenda kabisa niweke msisitizo mwanzo kabisa kabla sijaendelea kwamba hii sio kutafuta kiki wala sio kutafuta umaarufu. Ninapenda kumfikishia mtu kile kitu Mungu amenionyesha katika ndoto waziwazi, na kila mmoja ambaye anatazama hii video aweze kuelewa tuko nyakati gani, tuko nyakati zipi, tuko nyakati gani. Nitaielezea hii ndoto na mtu anaweza kuichukua jinsi ambavyo ataichukua, ataitafsiri jinsi atakavyoweza kuitafsiri, lakini mimi nimeota tukio la Yesu kurudi, nimeliona waziwazi, na niliyoyashuhudia nitayaeleza waziwazi. Na nimeona hii wakati sisi kama kanisa tukiwa kanisani kwetu tulikuwa kwenye maombi. Maombi tulikuwa nao, tulikuwa na maombi ya kuombea nchi ya Tanzania kwa mambo mbalimbali. Tulikuwa tunamwombea rais wetu na viongozi, tulikuwa tunaombea kuhusiana na janga zima la corona. Tulivyomaliza mfungo wa maombi, tulimaliza juzi Jumatatu. Usiku ule wakati wa kulala nikamwambia Mungu, tunaomba ndiyo, lakini tuonyeshe hayo mambo makubwa tusiyoyajua ambayo wewe unapenda tuyaone na tuweze kushare na kanisa kwa ujumla. Usiku ule nililala. Wapendwa, mimi nawaambia kitu cha waziwazi ambacho niliona kwenye ndoto. Ni ndoto. Mimi sijui kutafsiri ndoto kiukweli. Mtu anayejua kutafsiri atatafsiri kwa namna yake, kwa maana yake na kwa maneno. Kama kuna mtu ana karama ya kutafsiri ndoto ama amepewa kipawa cha kutafsiri ndoto, basi ataweza kuwasaidia watu kupitia hii video. Lakini mimi naenda kueleza kile kitu ambacho niliota usiku wa Jumatatu jioni, usiku nilivyolala niliota. Nilipata usingizi kama saa 6 usiku, nikawa nimelala. Ghafla niliota, naenda tu moja kwa moja kwenye hiyo ndoto. Ghafla nikawa tu nikaota kwamba niko maeneo fulani ya kijijini. Hayo maeneo ya kijijini tuko kwenye chini ya mparachichi, mti wa parachichi. Tunaokota maparachichi yaliyoiva, yaliyodondoka kwenye mti. Wakati tunaendelea kuokota yale maparachichi, tunaokota maparachichi mengine ambayo hayajakomaa lakini eti yamedondoka juu ya mti, yameiva. Tukawa tunamenya tunakula. Tulipokuwa tunakula ya maparachichi ambayo hayajakomaa yakawa na uchungu ndani yake. Basi mimi nikasema, nikawa nawaambia wale wenzangu niliokuwa nao, kwa sababu nilikuwa na wenzangu kama watatu lakini siwafahamu. Tunaokota hayo maparachichi. Nikamwambia maparachichi ambayo hayajakomaa vizuri haya hatuwezi kuyala kwa sababu yana uchungu, na kuna mengine yalikuwa yamekomaa. Sasa huo mti wa mparachichi kawaida yake huwa unazaa maparachichi madogo madogo, hauzagi maparachichi makubwa. Lakini ghafla nikaona kuna hotpot, haya mahotpot ya kuweka vyakula, hotpot ambalo tunalitumia nyumbani kwetu muda mrefu tu huwa tunalitumiaga. Nikaliona lile hotpot liko chini ya mti wa mkahawa, hii miti ya kuvuna mikahawa mashambani huko. Na ule mkahawa ulikuwa pale pale shambani penye mti wa mparachichi. Nikaona ghafla parachichi kubwa sana likadondoka juu ya ule mti, likadondokea lile hotpot, katikati ya lile hotpot, lile hotpot likapasuka vipande viwili.
Sasa wote tukaanza kushangaa, mbona huu mti wa mparachichi haujawahi kudondosha parachichi kubwa namna hii? Hili parachichi limetoka wapi huku juu ya mti mpaka limepasua hotpot, alafu lile parachichi nalo likapasuka. Baada ya lile parachichi kupasuka, kijana mmoja tuliokuwa naye akatuuliza swali akasema, mnajua maana ya ishara ya hili tukio? Mimi nikamwambia, mimi sijui bwana. Nikawa nampuuza, nikamwambia mimi sijui ishara ya hili tukio ni nini. Hebu tuokote maparachichi tuondoke. Tukawa tumeokota okota maparachichi tumeweka kwenye mfuko, tukawa tunaondoka. Tulivyokuwa tunaondoka, tuko katikati ya lile shamba, tukasikia parapanda, sauti ya baragumu inalia pa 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 kutoka huko kwenye mawingu. Tukaanza kutetemeka. Mimi nawaambia watu Yesu anarudi. Mwingine, kuna msichana mwingine tulikuwa naye akasema, sasa Yesu anarudi wapi? Yesu anarudi kwa namna hiyo. Mimi nikawaambia Yesu anarudi, tutubu na tuombe. Mwingine akasema, he, mnaomba saa hizi? Mlikuwa wapi muda wote mnaomba saa hizi? Saa hizi hata ukiomba hakuna kitu utakachofanya. Yesu kama ndo anarudi, ndo ujue kama ulikuwa hujajiandaa unaachwa, kama ulikuwa umejiandaa ndo utachukuliwa. Ghafla tukaangalia kwenye mawingu upande wa kushoto, tukaona, yani tulikuwa tumesimama pale tu tunashangaa, vikatokea vitu viwili. Kwanza ikatokea sanamu ya Bikira Maria. Yani hapa naeleza kile nilichokiona mimi. Ikatokea sanamu ya Bikira Maria imewekwa kwenye wigo, ikasimama upande wa angani, ikawa inaelea angani. Halafu ikatokea picha ya Yesu, zile picha ambazo zinabandikwaga ukutani, zile tunazozionaga, tunazonunua kwenye makaratasi, ikaganda pale hewani. Tukaanza kujiuliza, hii Yesu gani huyu anarudi namna hii? Tuko kwenye ndoto tunaulizana, Yesu gani anarudi namna hii? Yesu anarudi kwa picha? Yesu anarudi kwa sanamu? Ghafla tulivyokuwa tunajiuliza, tukasikia upande wa kuume, upande wa kulia wa mkono wetu, tukasikia sauti inazungumza, inasema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Tukageuza shingo upande wa kulia. Tulivyogeuza shingo upande wa kulia namna hii, shingo zetu zilibaki hapa kwenye bega, hatukuweza kutazama juu inakotokea sauti. Tulivyotazama hivi tukaona miguu, miguu, miguu ya yule mtu anayeongea anasema ni mimi. Miguu. Mguu mmoja, kwa jinsi nilivyoona kwenye ndoto ile, mguu mmoja ni sawa na jengo la nyumba nzima, ndio mguu mmoja. Na tuliona mguu, hizi nyayo za mguu, hatukuona kiwiliwili wala hatukuona uso, kwa sababu ile miguu ilikuwa inaelea usawa wa vichwa vyetu hapa, haikukanyaga chini ya ardhi. Sasa nikawaambia wenzangu, nyanyueni shingo mtazame juu. Mimi nimeshindwa kunyanyua kichwa nitazame juu. Ile sauti ikatuambia, hamtaweza kuniona kiwiliwili changu wala hamtaweza kuona sura yangu kwa sababu muda bado kidogo tu. Sasa hivi kwanza ni mchana, usiku mimi ndo nitarudi, na nitakaporudi usiku ndio mtaona sura yangu na kiwiliwili changu. Sasa hivi mtaishia kuona miguu. Kila tukijitahidi tunyanyue shingo tutazame juu tuone, tunashindwa. Akasema hamtaweza kuniona, lakini mimi ninarudi usiku wa leo, narudi kuja kuwachukua nyie. Tukasema sasa unakuja usiku, hatujajiandaa. Akasema ujiandae usijiandae utajua mwenyewe, mimi ninarudi usiku. Lakini mchana huu mchana huu mtapata dhiki nyingi sana, mtapitia matatizo mengi makubwa sana mchana huu kabla sijaja. Akatuambia hivi, sauti ile ikatuambia hivi, sogeeni mbele kidogo, sogeeni mbele kidogo, pigeni hatua tatu. Tukapiga hatua tatu kusonga mbele. Tuliposonga hatua mbele tatu, ile sauti ikatuambia geukeni nyuma. Tulivyogeuka nyuma yetu, pale pale nyuma yetu hatua tatu tulizopiga kutoka nyuma yetu ni giza tupu, yani giza giza giza. Tukigeuka nyuma tunaona giza. Akatuambia unaona hili giza mnaloliona, watu wote waliobaki nyuma yenu wako kwenye giza. Na mnaona upande huo watatu, upande huo watatu nimezungushia wigo, kuna watu wamebaki huko, na hao watu sitawaambia wanafanya nini huko mpaka nitakapokuja usiku ndio nitawaambia wale watu kule wameenda kufanya nini. Basi tulivyosogea sisi tulijikuta tuko watu 8 tu, watu 8, wengine wote dunia nzima wameingia kwenye lile giza na wengine wameingia kwenye ule wigo. Akatuambia nyinyi watu 8 nyie, ninawaambia hivi, nendeni pale kwenye ule mji.
Akatutuma kwenye mji, akasema nawaambia muende kwenye ule mji pale, muende mkawaambie mimi ninarudi usiku wa leo, ninarudi. Halafu watu wa ule mji pale akaanza kutuambia watu wa ule mji pale, ule mji nimeutenga maalum, na kuna watu niliwapeleka pale kwenye ule mji nikawatenga maalum, lakini kazi walioenda kufanya pale walienda kufanya kazi nyingine, sio kazi niliyowatuma mimi. Kwa hiyo nyinyi watu 8 mlioko hapa, nendeni kule kwenye ule mji, muende mkawaambie watu wa ule mji watubu, mimi ninarudi leo usiku. Nikasema sasa inakuwaje? Wenzangu nao wanajiuliza. Tulivyokuwa tunajiuliza uliza tukajikuta tumeshasogezwa paka kwenye ule mji, kwenye mlango wa ule mji. Tukaingia kwenye ule mji. Tulivyofika kwenye ule mji tukakuta watu wengine wako bize wanapika, watu wengine wanakula matunda, watu wengine wanafanya nini? Yaani kila mtu yuko bize na shughuli yake. Tulivyofika pale, yule aliyetutuma kutuambia nendeni kwenye ule mji akawa ameondoka, hayupo tena. Tukageuka nyuma tumuone, tuone ile miguu, hatuoni tena miguu. Tulipokuwa tunashangaa shangaa, akatokea mchungaji mmoja. Alipotokea ule mchungaji akafika pale akaanza kusema, nyinyi nimewaambia mfanye kazi niliyowatuma, kwa nini mmekaa hapa mnaendelea kushangaa shangaa? Yule mchungaji akatuambia, tazameni kwenye lango la kuingilia kwenye huu mji. Tazameni kwenye lango la kuingilia huu mji. Tukatazama kwenye lile lango la kuingilia ule mji, tukawaona wadada wawili wamekaa pale, wameshika vitabu wanakariri. Wanakariri, yani wameshika wanakariri. Mmoja ameshika kitabu anamwambia mwenzake, ebu sema nione kama umepatia hicho kitu. Ebu sema. Na hicho kitabu kilikuwa ni vitabu vya dini. Yani wamejaza vitabu vya dini hivi, dini mbalimbali wamevishika hivi, wanakariri, yani wanakariri kichwani. Yule mchungaji akasema, haya, mumeona kitu wanachokifanya? Sisi tukasema ndio, tumeona kitu wanachokifanya pale. Akasema haya, mnachokifanya. Akanitaja jina langu. Akaniambia, wewe Beatrice, nenda pale. Na ndio kazi niliyowatuma hapa nyinyi wote. Akaniambia na kuteua Beatrice, nenda pale kwenye lile lango. Waambie wale watu walioko pale mlangoni, huu sio muda wa kukariri vitabu vya dini. Huu sio muda wa kukariri, hakuna tena huo muda, hakuna huo muda. Yaani yule mchungaji sasa ananiambia, hatuna muda wa kukariri vitabu vya dini. Sasa hivi tuna kazi mbili tu tuliobaki nayo na ni ya haraka mnaotakiwa kuifanya mchana ambao mmeambiwa na ule mtu. Yule mtu si amewaambia mnao mchana peke yake wa kufanya hii kazi? Tukamwambia ndio. Akasema kawaambie huu sio muda wa kukariri vitabu vya dini na maandiko yaliyoandikwa. Huu ni muda wa kukiri. Kawaambie wamkiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili ni yule mtu akija usiku awakute tayari wameshajitakasa, asiwaache, awachukue. Wasipokiri, ukiwaambia wasipokiri, wakikataa, waache, ondoka. Na ikiwezekana kwanza ukifika pale wanyang'anye kile kitabu utupe. Mimi nikamwambia siwezi kwenda kuwanyang'anya wale watu kile kitabu, siwezi. Akaniambia nimekwambia haraka, nenda kawanyang'anye kile kitabu, sio muda wa kukaririshana vitabu, tupa. Nikaenda nikafika paka pale, nikawaambia nimetumwa na mchungaji. Wakaniambia umetumwa na mchungaji gani? Nikamwambia nimetumwa na mchungaji kutoka pale. Tunageuka nyuma, yule mchungaji hatumuoni tena, ametoweka. Tukamwambia yule mchungaji ametutuma lakini hatumuoni, tukigeuka nyuma ametutuma, ametuambia tuje tuwaambie mumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Halafu hicho kitabu mtupe, sio muda wa kukariri vitabu. Wakakataa. Nikawanyang'anya kile kitabu nikatupa. Nilivyotupa kile kitabu wakaanza kupigana na mimi. Wakaniambia huyo Yesu, Yesu gani huyo? Mnasema Yesu, Yesu gani? Yesu gani huyo mnatuletea Yesu yenu hapa? Sisi tunamwabudu Mungu, ndio huyo huyo Mungu mmoja. Ondoa hapa, ondoa, ondoa. Wakawa wamenishambulia, wakaja na watu wengine wanataka kunipiga. Nikakumbuka maneno ya yule mchungaji aliniambia, ukiona wanaleta fujo ondoka, nenda zako. Nikaondoka pale haraka haraka, wakawa wananishambulia wanataka kunipiga. Nilipofika mbele nikasikia sauti inaniambia Mathayo 24. Soma Mathayo 24:21. Nikasema nilikuwa na Biblia, yani kwenye ile ndoto nilikuwa na Biblia. Nikashika ile Biblia kule kule kwenye ndoto, nikaanza kusoma, nikasoma, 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 nikakuta ule ujumbe unaosema kwamba hata hapa nina hii Biblia. Ndio maana ninasema nilikuja kufungua hichi kitabu nikaanza kumuogopa Mungu, maana nilielekezwa vitu ambavyo sikuwa nimevisoma, lakini kwenye ndoto nikawa nasoma katika Biblia. Inasema kwamba kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo Haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Nilisoma hili neno katika ile ndoto, akaniambiaje? Ile sauti ikaniambiaje? Mimi nakutuma, toka nje ya lile geti pale, nenda huko kwenye huo mtaa. Kuna mtaa ulikuwa ndani ya ule pembezoni mwa ule mji. Akaniambia nenda kwenye ule mtaa pale, nenda kawaambie watu wanaoishi katika ule mtaa wanashughulika na mambo yasiyowahusu, wanashughulika na mambo yasiyowahusu. Nikamwambia mambo gani yasiyowahusu? Yani najibishana sasa na ile sauti. Akaniambia watu walioko katika ule mji wanahangaika kupambana na dhiki zinazokuja duniani, hizo dhiki hazitaondoka, zitakuwepo. Akaniambia kawaambie watu wa ule mji wasipambane na dhiki zilizoko duniani, wanachotakiwa kukifanya wajitakase, ili hizo dhiki zitakapokuja zisiwapate. Waache kupambana na kazi ambazo haziwahusu, kwa sababu hiyo dhiki ya korona iliyoko duniani, akanitajia kabisa, hiyo dhiki ya korona iliyoko duniani ndiyo mwanzo, zitakuja nyingine za kutisha. Kwa hiyo msihangaike kupambana kuondoa dhiki, hamutaweza kupambana na hiyo kwa sababu imeshaandikwa, lazima iwepo na itakuwepo. Wateule wangu kawaambie wajitakase, wakae tayari kuningoja mimi, ili hizo dhiki kuu zitakazokuja duniani zisiwapate, ziwakute wako salama. Waangaike kupambana na maombi, wajitakase, halafu wapambane kuhubiri injili yangu, tena wawaambie watu kwa kasi kwamba mimi ninarudi usiku wa leo. Na mimi nikasema nitakuja hapa niwafikishie huu ujumbe, kwa sababu ni ujumbe ulionitisha, ni ujumbe ambao na mimi mwenyewe ulinifadhaisha moyo tangu Jumatatu. Nimeamka Jumanne asubuhi ninawaza nitafanya nini, nitafanya nini, nitamwambia nani? Nikaanza kuambia watu wa nyumbani kwangu. Nimetoka hapo nikasema acha niende Facebook nimwambie mtu mwingine, mahali popote ambapo nitaweza kufikisha huu ujumbe nifikishe. Hiyo ndio ndoto niliyoota wapendwa. Wewe mtu ambaye unaweza kuichukua na kuitafsiri vile unaweza, ichukue na utafsiri vile unaweza. Vile utaichukua namna ya kukusaidia, uchukue namna ikusaidie. Tukae tayari, Yesu anarudi muda wowote. Mimi kitu nilichokielewa hapo tu wapendwa ni kwamba alivyosema Yesu kwamba anarudi usiku, ni kwamba mchana huu hatuna muda mwingi, tuna muda mchache sana. Ndio maana ya mchana. Na usiku ina maana ni muda wowote, labda inaweza ikawa ni usiku wa leo, inaweza ikawa ni kesho, inaweza ikawa ni wiki ijayo, au hata mwaka ujao. Lakini hatuna muda wa kupambana na kupigana huku na huko, kukimbizana. Tunao muda wa kujitakasa. Tufanye kazi zetu za kila siku, kila mahali unapopita jitakase, jitakase, ili hizi dhiki zinazokuja zilizotamkwa katika Biblia zitakapokuja zikukute wewe umejitakasa, zisikupate wewe wala nyumba yako. Mimi ndivyo nilivyoelewa. Kwa hiyo kazi tunazo mbili, maana ile sauti niliyokuwa naisikia kutoka kwa yule mtu mwenye miguu mikubwa ilikuwa inaniambia nimewapa kazi mbili sasa hivi. Kwa nyakati hizi mnazo kazi mbili tu. Muna kazi ya kujitakasa na kuningoja mimi, maana ninakuja. Ndio maana hiyo ndio kazi ya kwanza. Na kazi ya pili ya kuhubiri injili mahali popote unapoenda, umwambie mtu yoyote kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi wakati wowote. Mimi nilijisikia kutetemeka mpaka nikamwambia Mungu, sasa huu ujumbe mimi nitafikishaje kwa watu? Ili jambo mimi nitafikishaje kwa watu? Ili jambo mimi nililoliona katika ndoto linalonitisha namna hii nitalifikishaje kwa watu? Lakini Mungu amenitia nguvu, nimeweza kuingia hapa Facebook, nimezungumza hivyo jambo ambalo nililiona nyakati hizo za usiku na namna ambavyo nilielekezwa kwamba tuhubiri injili. Na kitu kikubwa ni kwamba ni kweli mimi jambo ambalo ninaweza kuongezea hapo, hii ni binafsi yangu, sio kwenye ndoto. Kitu ambacho mimi ninafikiria. Samahani. Jambo ambalo kubwa ambalo nimefikiria ni kwamba kwa dhiki na shida tunazopitia katika ulimwengu. Kwa mfano tuna janga la corona. Tuna janga la corona. Hili janga la corona tulilonalo kwa sasa hivi, sisi wa Tanzania tujitakase wapendwa, tufanye maombi ya kujitakasa sisi kama sisi.
Tujitakase sisi na tuitakase nchi yetu kwa maombi. Tusihangaike kufukuza na kumalizana. Tusiwe na yale maombi ya kwamba hivyo hizo virusi choma, sijui teketeza, sijui fanya nini. Kwa namna nilivyoota mimi hatutaweza kuvichoma wala kuviteketeza, kwa sababu hiyo dhiki ipo. Lazima andiko la Mungu litimie. Jamani wapendwa, tusome maandiko na tuyaelewe. Hutaweza kupambana na dhiki, na ndio hiyo kazi Mungu aliyotuambia tunapambana na kazi ambayo hajatupa. Hiyo sio kazi tuliyopewa. Kazi tuliyopewa sio ya kueti ya kuchoma na kuteketeza ugonjwa wa korona. Kazi tulionao ni sisi ya kujitakasa, ili yeye akija atukute tuko sawa, na kama sio yeye, hayo makorona yakija yasiweze kupenya ndani ya miili ya Watanzania. We Mtanzania ulioko hapa, kama hautaomba ukilegalega, huo ugonjwa wa korona ukija utakufyeka, utaenda na wewe. Lakini ikiwa umejitakasa, umekaa sawa vizuri na Mungu, we Mtanzania mwenzangu, hiyo korona ikija haitaingia kwenye hema yako, haitaingia kwenye familia yako, haitaingia kwa watoto wako, haitaingia mahali popote. Ni mimi nakwambia tu, ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo, na anayeweza kusikia haya maneno ayasikie, ayafanye yawe ya kwake, ayatafakari. Asiyeweza kuyasikia basi ayaache hivyo yalivyo, na ayaache tu hivyo yalivyo. Kiukweli mimi nimefikisha kile kitu ambacho Mungu alinipelekea. Na kitu kingine, ndoto nyingine ya nyongeza kabla sijaota hii ndoto ya juzi hii ambayo nimeisimulia hapa. Niliwahi kuota tena lakini nilipuuzia. Tarehe 17 nakumbuka, tarehe 17 mwezi wa 3 niliota ndoto nyingine kama hiyo hiyo. Lakini sasa unajua kuna wakati unaota ndoto unaona hizi si ni ndoto tu, hizi ni ndoto. Mimi niliota mwezi wa 3 nikaota kwamba nimeona kiganja cha mkono. Hichi kiganja kuanzia hapa, kiganja cha mkono hiki kilikuwa kimeshika mfano wa chaki au kalamu nyeupe. Nilikuwa natembea barabarani, nikiwa kadri naendelea kutembea nikaona ukuta mweusi ukadondoka mbele yangu ukanizuia. Kile kiganja cha mkono kilichokuwa kimeshikilia kalamu nyeupe kikaanza kuandika pale kwenye ule ukuta, Yesu anarudi tarehe 20 saa 6 usiku, siku ya Ijumaa. Nikaondoka pale nikaenda kumwambia mtumishi wangu ambaye ananichunga mimi kanisani. Nikaenda nikamwambia mtumishi, nimeota ndoto ya kutisha ya ajabu inayonitisha, mimi sielewi maana yake ni nini. Tukaongea na mtumishi, tuliongea mambo mengi sana. Nikapuuza. Nikaondoka, nikawa naendelea na mambo yangu hivi na hivi na hivi. Lakini kuna wakati nilikuwa inafika mahali kitu kama kinanifinya, kinaniambia we, nimekuambia, nimekupa ujumbe, mbona we uelewi? Sasa mimi nikawa natafakari, hiyo tarehe 20 ni lini? Hiyo tarehe 20 Yesu anayorudi siku ya Ijumaa saa 6 usiku ni lini? Halafu nikawa tu nasema napuuza, nawaza napuuza. Lakini hiyo juzi nilivyoota tena mara ya pili, nikasema hii sio kawaida, hii sio kawaida. Kuna jambo ambalo Mungu anaazimia watu waweze kulielewa hapa, na hilo jambo nitalifikisha mimi mahali popote, nikitembea barabarani, popote pale, mtu wa Facebook, mimi nimelifikisha kwako, utalichukua, utalibeba, utalitendea kazi hivyo utakavyoweza. Lakini Mungu wa mbingu na nchi ambaye anatupenda sote, mimi ninachojua ni kwamba Mungu mara nyingi hafanyi jambo kama hajawajulisha watu wake. Hakuna jambo linatendeka kabla hajawajulisha watu wake. Na hizi habari za kurudi kwa Yesu sio mimi peke yangu ambaye nimezizungumza. Nimezisikia mahali mbalimbali, sehemu mbalimbali zikizungumzwa kwamba watu wameonyeshwa. Kuna klipu zingine hata jana nilikuwa napitia za watu wa Kongo, watu wameonyeshwa kwamba Yesu anarudi. Na ni kwa nini basi wakati huu ndio tupewe huo ujumbe kwamba Yesu anarudi? Mpaka tunaota na ndoto, mpaka tunapelekwa huku tunaambiwa hivi na hivi na hivi. Kuna kitu Mungu anazungumza na kanisa hapa. Tuelewe wapendwa, kuna kitu Mungu anazungumza na watu wake hapa. Hapa kuna kitu. Kwa hiyo wewe chukua kile kitu ambacho Mungu anazungumza na wewe katika hii ndoto niliyoshare na wewe siku hii ya leo. Kile unachoona kinakufaa katika safari yako ya kiroho, beba. Kile usicho unaona hakifai, basi achana nacho. Lakini mimi ninakusii chonde chonde, mtu yoyote usije ukaongea vibaya kuhusiana na ujumbe niliotoa.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaanza, oh, hizo ni kiki, sijui hizo ni nini. Litakalo kupata utajuana wewe na Mungu wako mwenyewe huko mbele ya safari. Ukiona hakikufai achana nacho. Ukiona kinakufaa beba, kakifanyie kazi, nenda zako kakifanyie kazi. Na mimi ninashukuru kwa sababu nimeona watu wengi wamesikiliza na kufuatilia. Na ninaendelea kumuomba Mungu Baba aendelee kukupa maarifa na ufahamu wewe mtu wa Mungu ulioko hapo unayesikiliza na kufuatilia, ili atakaporudi Yesu asije akakuacha. Atakaporudi, hata kama ni sasa hivi, kama anarudi huo usiku aliosema ambao sisi hatujaujua ni saa ngapi wala ni lini wala ni mwaka huu kama ni mwaka kesho kutwa, asije akakuacha. Jitahidi mpendwa, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Ungana na mimi kwa hizi kazi mbili tulizopewa. Tuache kufanya kazi ambazo hatujapewa, tufanye kazi tulizopewa peke yake. Hubiri Injili, jitakase, kaa tayari kumngoja Kristo. Yesu anarudi wakati wowote. Taa yako ijaze mafuta vizuri, usije ukawa kama mwanamwali wale wanawali wapumbavu waliotumia mafuta kwenye taa zao mpaka zikaisha bila kuwa na ya akiba. Tuweke mafuta ya akiba kwa ajili ya taa zetu. Wapendwa, mimi ndio hicho kitu ambacho ninaweza nikawaambia na ninachoweza kuwaacha nacho kwa siku hii ya leo, na Mungu awabariki sana. Tukiweza tukasome hiyo Mathayo 24, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuja kuisoma hiyo Mathayo 24 yote nikashtuka. Zile dalili zote za nyakati za mwisho zilizozungumzwa ziko pale, na ukiangalia sasa hivi ndo zimetimia. Mimi nimejisikia kumwogopa Mungu, tena nimemwogopa Mungu kabisa. Wapendwa, tujitayarishe. Mathayo 24, tusome, tusome, tusome kwa bidii, tena tumuombe Roho Mtakatifu atufunulie tuelewe kilichoandikwa katika hiyo Mathayo 24 yote na tuitendee kazi. Mungu awabariki sana, naendelee kuwatunza sana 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 watu wa Mungu. Amina.